Aendelee kujidhihirisha katika maisha yetu, na hivyo Mungu aendelee kuwapatia yote ambayo yataendelea kusaidia lile kusudi la Mungu katika maisha yetu liendelee kutimia kwa utukufu mwingi. Hivyo hata tutakapoendelea kuombea watu ambao tumewachagua kuombea wiki hii, siku ya leo, endelea kuombea Mungu awaweke katika kusudi lake, aendelee kuwapatia nguvu, aendelee kuwashindia, aendelee kuwasababishia yote kuendelea kutokea na jina la Bwana liendelee kutukuzwa. Kuna nukuu ambayo inasema hivi, ni nukuu maarufu, nilikuwa nikijaribu kutafakari nani aliiandika lakini nikakosa mwandishi. Lakini nukuu hii inasema, Daudi alimshinda Goliath, lakini alishindwa na Bathsheba. Majitu halisi tunayokabiliana nayo ni tamaa ambazo hatujazishinda bado. Tukisikia mara nyingi kuhusiana na kisa cha Daudi, mi nimemsikia Daudi nikiwa mtoto mdogo, nikimsikia kama Daudi alimshinda Goliath. Nikimsikia kama Daudi alimshinda Goliath. Actual ni sifa ambayo ilikuwa ni ya nyuma sana, ya maisha ya nyuma sana ya Daudi. Na ndiyo sifa ambayo imetembea katika maisha yake mengi. Lakini Daudi aliweza kufanikiwa kushinda vitu vya nje, kushinda vitu vya nje, kushinda maadui wa nje, lakini Daudi alishindwa na adui wa ndani ambaye ni tamaa. Daudi nje alimshinda Goliath, lakini Daudi alishinda tamaa. Na hivyo vita vya kweli ni vile ambapo unaweza ukashinda mambo yale ya ndani na sio ya nje. Actual, Daudi anapata sifa kubwa kwa kushinda adui wa nje, lakini Daudi alishindwa na adui wa ndani. Na hivyo mwana platform ambaye tunaishi katika kusudi la maisha yetu, ili tuendelee kujipa utukufu mwingi kwamba kweli tumeshinda kwa utukufu mwingi wa Mungu, yale mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyatamani yatokee katika maisha yetu, ni pale ambapo ushindi wetu utakuwa ni mkubwa katika vitu vya ndani. Ushindi wetu utakuwa ni mkubwa pale ambapo tunashinda utu wetu wa ndani. Utu wetu wa ndani. Na ukifaulu kushinda utu wako wa ndani, pale ambapo zimekaa hisia zako, pale ambapo yamekaa mawazo yako, pale ambapo zimekaa fikra zako ambazo hata ziko katika vitendo, ndio utapata ushindi mkuu. Na ndio maana hata katika mafundisho ya Yesu, Yesu anasema amuonavyo mtu mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye. Kwa maana makosa au uadilifu unaanzia katika vitu vya ndani. Unaweza ukaonekana nje sio mzinzi, sio mwasherati, lakini kumbe ndani moyo wako umekwisha kuharibika. Unaweza ukaonekana nje kama Daudi kwamba unashinda majitu makubwa, unashinda changamoto kubwa za nje, lakini kumbe ndani ndipo ambapo kuna vita kubwa ndani yako. Kuna athari tano ambazo Daudi aliweza kupambana nazo, aliweza kukabiliana nazo, ziliweza kutokea kama matokeo ya yeye kutoshinda tamaa aliyonayo. Athari hizi mojawapo, alipata hukumu ya Mungu, lakini pia namba mbili, matatizo ya familia yake yalitokea. Familia yake ilipata matatizo mengi sana, misuguano mikubwa ambayo iliendelea kutokea katika familia yake kwa kosa hilo moja. Lakini pia alipoteza heshima. Alipoteza heshima. Heshima aliyokuwa nayo kwa jamii ilipotea, na hata kwa Mungu ilipotea. Na ndiyo maana Mungu kwa saa fulani alikataa akasema, hautajenga hekalu langu takatifu, though nimeshakusamehe, kwa sababu hauna tena sifa, kwa sababu uliua damu isiyokuwa na hatia. Lakini pia Daudi aliweza kupata matatizo ya kiutawala mengi tu baada ya hizo athari. Kwa hiyo wapendwa, Pamoja na mapambano ambayo tunapambana nayo kila siku, kutafuta fedha, kutafuta kitu fulani kwa ajili ya maisha yetu, kutafuta mambo ambayo yanaonekana kwa nje, ni vizuri na ninawatia moyo kwa sababu Mungu ametuambia tuombe lolote. Lakini jambo kubwa ambalo ninatamani kuwakumbusha siku ya leo ni ushindi katika yale mambo ya ndani, yale mambo ya ndani, yale mambo ya ndani, ambapo ndiyo katika yale matunda ambayo tunayajifunza, matunda 9 tunayojifunza mwezi huu wa 9, tunda ambalo tunajifunza hapa ni kuwa na kiasi, self control, kuwa na kiasi, kuwa na kiasi katika mambo yote. Na hapo ndio utashinda tamaa pia za mwili, kuwa na kiasi. Kuna watu hata katika maeneo tu ya kawaida kiasi kimekuwa ni kidogo sana. Hata tunapopata baraka mbalimbali tumekuwa tukitamani ziongezeke, ziongezeke, ziongezeke. Sikiliza, kuwa na kiasi. Mambo ambayo hayako, mambo ambayo yako nje ya uwezo wako ni moja, ni your past. Jana yako iko nje ya uwezo wako, hiyo hauwezi ukaisaisha. Matokeo yaliyoshatokea hayo yako nje ya uwezo wako, yako nje, hauwezi ukafanya chochote kwa kile ambacho kimeshatokea. Lakini pia wakati unaokuja uko nje ya uwezo wako, haujui kesho imezaa nini, kesho inazaa nini, iko nje ya uwezo wako. Hayo yasikusumbue. Mawazo mengine ya watu, mawazo mengine ya watu, mashauri mengine ya watu yako nje ya uwezo wako, yako nje ya uwezo wako. Lakini pia watu wanavyokufikiria, watu wanavyokudefine, watu wanavyokutafasiri yako nje ya uwezo wako. Maria, watu watakavyoamua kukusema. Ndio maana Yesu alisema watu wanasema mimi ni nani, kwa sababu watu wanavyokudefine ni nje ya uwezo wako. Hauwezi ukasema watu wanadefine hivi, watu tu watakudefine jinsi ambavyo wao wanaweza kutafasiri. Sasa mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako, moja ni maneno. Maneno yako yako ndani ya uwezo wako. Unaweza ukachagua nini useme na nini usiseme. Mawazo yako yako ndani ya uwezo wako. Unaweza ukachagua kuwaza mambo mazuri, kuwaza mafanikio, kuwaza utakatifu, kuwaza maendeleo, kuwaza kutoka na kushinda. Mawazo yako ndani ya uwezo wako. Lakini pia majibu, tunasema majibu au respond kwa lugha nzuri ya Kiingereza, uwasilishaji wako uko ndani ya uwezo wako. Hilo liko ndani ya uwezo wako. Lakini pia tuna ile kujitambua, self awareness iko ndani ya uwezo wako. Wewe mwenyewe ndio unajijua. Watu wanaweza wakakujua hivi kama ambavyo nimesema, lakini hilo liko ndani ya uwezo wako. Lakini namna unavyoshughulika na watu wengine, hilo liko ndani ya uwezo wako. How you treat others, hilo liko ndani ya uwezo wako. Na ndiyo sasa hili Daudi lilimshinda. Hakuwa na kiasi, hakuwa na kiasi. Na ukikosa kabisa kuwa na kiasi, kuwa na self control, ndio pale Yesu anasema jicho lako likikukosesha inabidi uling'oe, inabidi uling'oe ili uwe na kiasi. Kwa hiyo mwezi huu jambo kubwa pia la kuliombea katika maisha yetu ni uwezo wa kuwa na kiasi, ni uwezo wa kuwa na kiasi, uwezo wa kufurahi katika Bwana. Ndio anasema furahini, tena nasema katika furahini. Katika lugha halisi ya Kiyunani haisemi tu kufurahi kama kucheka hahaha. No, inasema furahini hata katikati ya machangamoto, furahini. Maana yake ni kuwa na kiasi. Lakini pastor akikwambia ufurahi katika changamoto, unaweza ukasema pastor huyu sasa atuonyeshei nguvu za Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie siku ya leo tuendelee kujikumbushia kuwa na kiasi. Daudi kwa kulijua hilo akaomba katika wimbo wa Zaburi ya 51 na lile fungu la 10 akasema, Mungu wangu niumbie moyo safi na roho iliyotulia. Roho iliyotulia ndani yangu. Unajua kwa nini imetulia? Haina papala, inaridhika. Mungu na atusaidie, neema ya Bwana na itutoshe na utukufu wa Bwana uendelee kuwa mwingi. Tuombe. Yehova mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunakushukuru kwa sababu unatuthamini. Tunakushukuru kwa sababu thamani yetu ni kubwa sana kwako, hata kama nje tuna aibu, hata kama nje hatuthaminiki. Asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao tumekutana mchana huu na wakati tofauti tofauti kukuomba rehema zako katika maisha yetu. Siku ya leo tena tunaomba neema yako endelee kututosha, itupatie nguvu, itukumbushe baraka zako, itukumbushe kuwa na kiasi, itukumbushe kujizuia, itukumbushe kukutegemea wewe katika mambo yote. Tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, tunakushukuru kwa zawadi hata ya kutufanya kuwa wana na binti zako. Asante kwa neema yako hii kubwa. Watoto wako tunaomba tena tunda hili la Roho wako Mtakatifu liendelee kumea katika maeneo yetu ya familia, likamee katika maeneo yetu ya kazi, likamee pale ambapo tunaendelea kuutafuta mkate wetu wa kila siku. Tufundishe kuwa na kiasi. Likamee pale ambapo tunaona mambo makubwa ya ulimwengu yakifanyika kwa wengine. Tufundishe Yesu kwamba na sisi unatupenda na ambacho utatupatia ni bora zaidi. Tufundishe kwamba sisi wenyewe tuna upekee kuliko yale ambayo tunayatamani kwa wengine. Tufundishe kujizuia, tufundishe Yesu kwa Roho wako Mtakatifu na kwa nguvu za kimbingu tukashinde tamaa ndani yetu. Kama Daudi, huenda tunaonekana tuna sifa kubwa za kushinda majitu, lakini ndani yetu tuna usuda, tuna vinyongo, tuna tamaa mbalimbali ziwe za fedha, tuna tamaa mbalimbali ziwe za anasa, tuna tamaa za kimwili. Tushindie Yesu, tushindie, weka limitation katika maisha yetu, ili hatimaye watoto wako tukayashinde yale majitu makubwa ya ndani yetu, na hatimaye utukufu wako ukawe ni mwingi. Asante kwa watoto wako ambapo wanaendelea kuombeana na kusogezana katika maombi. Neema yako endelee kuwatosha na kuyajibu majibu ya maombi yao yote, na jina lako takatifu likaendelee kutukuzwa. Tupatie weekend nzuri, tukauone uso wako, tukapumzike, tukabarikiwe na tukatakaswe kwa jina la Yesu. Amen.